Mambo vipi mtazamaji wa A Digital, karibu sana kwenye recap ya A Digital. And of course, siku ya Jumapili, Jumamosi, Jumaa kumekuwa na matukio ambayo yametokea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ikiwa leo ni siku ya Jumatatu, siku tulivu kabisa ambapo tunakuwa tunafanya recap ya matukio ambayo yamefanyika kuanzia siku ya Jumamosi na Jumapili, ambapo pengine tulikuwa busy makanisani na sehemu zingine mbalimbali. So leo siku ya Jumatatu tunafanya marudio kuyazungumzia yale ambayo yamepop kule kwenye mitandao ya kijamii. Of course mimi naitwa Carnival, lakini pia nipo na bidada anaitwa
Naitwa D_TZ.
So unaweza pia ukatembelea kwenye peji zetu zote za kijamii. Hapa nazungumzia Instagram plus Facebook na YouTube na X ambayo zamani ilikuwa ni Twitter, kwa kulike, kushare, kusubscribe kwa taarifa zaidi. Lakini pia unaweza kutusikiliza kupitia 92.9 AFM Radio kwa taarifa zaidi na vipindi bora zaidi ambavyo vinasikika pale Dodoma au bibana. Kwa wale ambao ni wakazi wa nje ya Dodoma, nazungumzia Dar es Salaam, lakini pia Zanzibar, Tanga, unaweza ukatune in kupitia 92.9 ukatusikiliza murwa kabisa na barabara bibana. So mimi naitwa Carnival, pia unaweza ukanifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram naitwa Carnival, na mambo yote yakawa poa. So kubwa zaidi ilikuwa ni kuhusiana na issue ya Uncle T, lakini pia Resti, lakini pia Niffer. Nadhani ilikuwa ni Jumapili fulani hivi ya moto sana. Usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili wa moto vibaya sana, ambapo tumeshuhudia live nyingi za sana, live kama tatu, huku ukigeuka kuna Uncle T, wakati huo huo Niffer anafanya maombi live kwenye Instagram story, huko tunaona yuko live Instagram, lakini pia Restne yuko Insta live. So kiukweli watu walikuwa wamechanganyikiwa, wale wa Mbeya ambao wana simu moja wajui waende wapi.
Wapi?
Ukikimbia kwa Niffer unakusikia maombi ni mengi sana, kukemea kwingi, miujiza ifanyike. Ukija kwa Uncle T alikuwa amesheni malalamiko mengi sana kuelekea kwa Niffer. So recap ya leo na tunaenda kuzungumzia jinsi gani ambavyo star anaweza kupoteza ile brand yake kwa vitu vidogo vidogo sana kama vile ambavyo tumeviona Jumamosi kuamkia Jumapili. Kwako wewe unadhani ni kitu gani ambacho kwanza au ni sababu gani kwanza ambayo imepelekea watatu hawa kuingia kwenye mkwaruzano?
Kwanza first, kama mtu wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, hawa wote watatu ni wafanyabiashara wa biashara mbalimbali. Siwezi kumention majina yao biashara gani, lakini kiujumla Niffer anauza cosmetics, vipodozi. Resti anauza vipodozi, lakini Uncle T pia amekuja na kitu tunasema brandi moja ya vipodozi. Yaani kitu kimoja hapo cha vipodozi.
Japo yamebase kwenye lipstick.
Lipstick yake ya brand yake ya vipodozi, lakini pia tunajua yeye ni mfanyabiashara wa nywele kwa muda mrefu. So issue imeanza kwa Uncle T. Mimi ni mfuatiliaji sana wa TikTok, Instagram, mitandao yote. Issue imeanza kwa Uncle T. Uncle T alilalamika kuwa Niffer alimpa uambasada au alimpa uwakala wa bidhaa yake, lakini mpaka mwezi umeisha bidhaa yake kati ya pisi 200 ameuza sijui pisi 20, na akalalamika kuwa kwa ukubwa wa Niffer, kama yeye brand ya, kama yeye ni mtu ambaye anafuatiliwa sana na watu kupitia mitandao ya kijamii, hakupromote ile bidhaa yake mpaka kupelekea bidhaa yake tuseme kudoda. Yaani kwa sababu wewe mtu hawezi kuwekea mtu umpelekee mfanyabiashara mkubwa lipstick 200 afu yeye aseme ameuza 20 ndani ya mwezi, na akasema mbona mimi nilikuwa na pisi zaidi ya 10,000 na zote zimeisha. So ugomvi ulianza kama mzaa, ulianza kwa TikTok. Uncle T unajua ni mtu ambaye wa kurusha vijembe. Baadaye akasema sio kinyonge, akaingia live. Alipoingia live hakumention jina, lakini watu tunajua alikuwa anamsema. Akasema wewe ulikuwa umetaka uwakala wa nini? Wewe mwenyewe uliniomba mimi uwakala, lakini end of time unatangaza tu vitu vingine, lipstick zangu kaziacha, end of time unaniambia eti nimekosa wateja. Why? So Uncle T alikuja na evidence kwa kuonyesha kuwa Niffer sijui alimcheki, alimwambia congratulations, basi naomba niwe wakala nini nini. Na Uncle T of course alichamba sana kupitia mtandao wa TikTok, na TikTok kila live ilikuwa na watu zaidi ya 9,000. Just imagine watu tunavyopenda umbea, watu wanavyopenda umbea.
Watu wengi sana walikuwa.
Yeah, walikuwa watu wengi sana. So baadaye tunajua mtu akiingia TikTok baadaye kuna vipande ambavyo watu wanakuwa na rekodi vikatambaa.
Niffer naye akapata ujumbe. Niffer naye akasema amechoka, kwa nini kila siku yeye anasemwa na watu wanajua kabisa wanamsema yeye, atakaa kimya, atakuwa asemi chochote. So Niffer naye akaja na evidence zake akisema kuwa Uncle T yeye hajamuomba wakala, bali Uncle T alitaka yeye ndo awe wakala. So vitu vikawa vingi, akatoa message sijui, akasema mwenyewe nilimshauri jinsi gani tufanye and stuff. Baadaye mambo yakazidi, Niffer naye akaingia live katika TikTok. Tunaona sasa Rest naye akaingilia kati.
Hivi hivi kwanza kilichokuwa kinamliza ilikuwa ni nini?
Niffer alilizwa, achana na Uncle T. Alilizwa ndio na mambo ya Uncle T, lakini Niffer alilizwa na Rest kuingilia kila yeye anapogombana na watu. Tunajua Niffer ni mfanyabiashara, anafanya mazuri, lakini pia kuna sometime anakosea. So kila anapokosea Rest anakuwa akiingilia, japo hajamkosea yeye, lakini hata Rest, yani leo hii Niffer hata amekosana na mimi, Rest ataingilia, yani kwa nini, yani akasema kwa nini unaniandama? Yani mimi ndio nabishana na huyu, nagombana na huyu, wewe kwa nini unaingia? Na Rest akaja na mlolongo mrefu na kuibua mengine ambayo pia tulikuwa bado hatuyajui. Tunajua Niffer ni mtu ambaye anafanya biashara, lakini najua yeye ana influence nyingi sana katika Instagram, katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ile influence yake, akiona mtu ambaye ana uhitaji, auaga na anaambia mashabiki zake, wateja wake, mtu ana uhitaji, tunahitajika hapa tumchangie. So Rest akaja mara mwisho Niffer alimchangia kijana fulani hivi alikuwa na matatizo kama ya ulemavu, lakini alikuwa ipo TikTok anauza vitu na alikuwa ana fan base kubwa. Kwa hiyo Niffer akasaidia kumboost.
Ndo ile ambao unaona mpaka michango inaendelea kufanyika.
Ya michango ya Yes.
Mara kuna watu wanatoa TV, Ndio hiyo issue, eh?
Issue ndio ilikuwa hiyo. So watu pale walichanga, wengine wametoa TV, wengine wakachanga hela yule kijana apatiwe kiwanja ajenge, yani kwa sababu ni kijana of course ni mwenye mahitaji. So baada ya hii issue Rest naye akaingia live akaanza kukumbusha hata hiyo issue huyo kijana, hiyo hela ya kiwanja umemdhulumu, sio kuna mtu fulani ametoa TV hujasema. Watu wengine unajua mtu tena mashabiki wengine wanamsupport Rest. So Niffer baada ya kuona hivyo ndo akaingia live akapanic, akawa analia, akaeka maombi. So ikawa ni trend mpaka watu wengine wanasema jamani.
Ujue kilichonishangaza mimi, mi najua Niffer aliingia kwenye dini ya Kiislamu. Na kwenye mfumo wangu pia na navyoelewa na ambavyo nimeendelea kumfuatilia muonekano, consistency ambao mavazi na nini, it's like kama bado alikuwa namuona kama yupo kwenye dini ya Kiislamu, lakini kwenye yale maombi ambayo alikuwa yakiendelea pale kwenye pale Instagram alipokuwa live, ni maombi ambayo pure kabisa Kikristo, na alikuwa na yani, unajua nilikuwa mpaka nilikuwa najiuliza hivi Niffer alitufanyia mchezo? Niffer ni Muislamu, Niffer ni Mkristo? Kwa sababu kuna ile time nilikuwa namuona kabisa sasa uzalendo umemshinda, Ukristo umemuingia ndani, yani unajua ule ulokole ulikuwa umemtawala, yani maombi yalikuwa ni mengi. So hapo mimi mwenyewe pale ameniacha na nipo njia panda. Lakini pia kingine kuna bidada mmoja alikomenti kwa ambaye inasadikika alikuwa ni mtu wake ambaye alifunga ndoa, anaitwa OG, anaitwa OG, eh?
Anaitwa OG.
Yeah, kitu kama hicho, ambaye anahusika na masuala ya kuuza simu ambazo zinafuata Dubai, unaona. So kuna bidada alikuja akamkomentia akaandika hani, unajua Niffer choja ukijibu
Yaani kwa hasira. Yaani Niffer ilikuwa Jumapili ukim nini anakujibu jibu ambayo mwenyewe hukutarajia.
Yeah. So nikashangaa like mi najua hawa watu siwaonagi mara kwa mara na baadhi ya hivyo, japo kuna story behind ambayo hatutaki kuizungumzia sana na baadhi ya vitu kama hivyo. Nikaona Niffer amereact katika kitu ambacho sio kizuri, akaenda kumtukana pia shabiki, yani ni kama hajapendezwa na kile kitu nini. So mambo yalikuwa ni mengi sana siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili, lakini pia kuna ile sakata la Dulvani ambalo Niffer alitoa ushauri mkubwa sana, unajua ukitaka kuolewa usijui nini, usiingie kwenye ndoa, pambana kwanza, tafuta nini nini. Alafu Dulvani akaja akaandika ujumbe ambao unasema kwamba sio kila mtu sijui amepitia hayo mazingira magumu uliopita wewe, usijitake kushauri watu, ushaua ndoa na baadhi ya vitu kama hivyo. So mambo yalikuwa ni hot sana kwa kweli, lakini kwa upande wangu mimi kwenye kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwa Dulvani na Niffer, hawa watu wapo kwenye spotlight. Hatuwezi kufahamu kwamba ina athari gani sana kwa Niffer, lakini mi naona kama still ina impact kubwa. Yani impact inaweza ikawa ni ina hasara lakini pia na Lakini naiangalia sana kwenye swala la faida kwa sababu Niffer ni mfanyabiashara wa cosmetics, lakini pia hata Jumapili nilikuwa naangalia peji zake, alikuwa anaendelea kupost ukiachana na maombi aliyotushushia Insta Live, alikuwa na post watu bado naona wanaendelea vizuri.
Ina faida yake.
So Alivyo baada ya yale mambo yote alikuja akaandika kwamba alikosea kumbe Kuna bidhaa alikuwa anaziuza kwa kiasi fulani cha fedha, kumbe alikosea, kile kiasi ni kikubwa.
Kumsupport, yeah.
Kiasi ambacho kinatakiwa ilikuwa ni hii, na akasema kama ulinunua kwa kile kiasi takurudishia hela yako au utakuja kuchagua kitu kingine.
Yako,
So nilikuwa napita kwenye comment, nataka nijue wabongo kwamba wanazungumziaje kuhusiana na hiki kitu. Nikaja nikagundua kwamba wabongo bwana ni watu ambao wanampenda sana Niffer. Kiukweli niligundua kwa sababu nitegemea watu wamzodoe kwamba wewe nini, lakini nikaona kwamba yani wanampenda sana. So kwenye ishu ya strategic za kibiashara, Niffer ni mjanja sana, jina lake linazungumzwa sana toka Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, limepop sana kwenye mitandao ya kijamii, limekuwa na impression kubwa jina la Niffer. Na kuna wengine unajua hii inasaidia, kuna wengine hawamfahamu Niffer, anahusika labda na vipodozi, hawajui anahusika na saluni fulani. So tuliona kama ile clip Niffer analalamika anadaiwa 400,000 kama sikosei ya mabango ya kulipia, yani mabango yake ya Niffer yale ya saluni kule. Akawa analalamika mpaka anasema mimi mtoto wa kimaskini mnichangie, drama kama hizo. Lakini pia Niffer naye kuna time anajisahau, anasemaga ana hela na nini, baadhi ya vitu kama hivyo. Tunaelewa ndio maisha ya Dar es Salaam, jiji ambalo lina plukushani plukushani nyingi. So kwenye issue ya hasara ni ndogo sana, lakini kwenye faida jina lake linatajwa sana, biashara yake inaenda na watu wataenda kumsupport. Kuna wengine ile kumuona hivyo, si unajua wale tunaita marafiki gani wale tunaitaga ma BFF, BF, wengine wanapiga na simu BFF, labda tutakuja tuzungumze vizuri, anaenda kununua nywele, anaenda kununua vipodozi, anaenda kununua sijui na baadhi ya vitu kama hivyo. Sasa sijajua kwa upande wa Rest ambaye pia ni mfanyabiashara mkongwe, maana hao watu walitupiana maneno mpaka Rest akasema kwamba wewe unaniambia mimi sijui wewe ni mama, mimi siwezi kukuzaa wewe, mimi nina miaka 37. Huyo nilicheka sana kwamba wewe una miaka sijui 27, mimi na miaka 37, sijui mimi hicho kipindi sio labda cha mimi sina hiyo uwezo wa kuzaa na baadhi ya vitu kama hivyo ambavyo vimeenda viral no. Hebu kwa upande wako wewe, hivi unadhani lina faida kwa Rest au linamkuza Niffer?
Naweza kusema hao ni wafanyabiashara. Kwenye wafanyabiashara unatakiwa una mbinu nyingi sana ya kutengeneza biashara yako. Hiyo pia ni moja ya mbinu ya kukuza biashara ya Niffer. Tukimzungumzia Niffer, Niffer naye ana kijiji chake mjini Instagram ambacho yani akisema tu kitu watu wake wapo very supported kumsupport yeye. Kama alileta hiyo issue ya huyo kijana anaitwa Enoch kusaidiwa, tunaona mtu amesaidiwa mpaka tu sasa hivi madalali wanamtafuta kiwanja ni stuff like that. Lakini Rest akaja akakanusha akasema hiyo hela kiwanja sijui umeitapeli nini nini. Kwa hiyo Niffer ni mtu ambaye tunaweza kusema sio mkongwe katika biashara, lakini ni mtu ambaye Mungu labda amempa kipawa iko cha kukubalika na watu. Mtu anaweza akawa sio mkongwe, lakini hata mimi hapa sasa hivi naweza tu ghafla bimvu ndo nikatoboa, yani ndo nikawa star, ndo nikawa kuna watu tu wananikubali katika kitu ambacho nachokifanya. Lakini pia tukimzungumzia Rest, Rest wengi tunamjua kwa sababu ni mtu ambaye amedumu muda mrefu katika biashara yake na anaifanya vizuri. Lakini hii issue yake na Niffer imekuwa kama bifu lile zamani tulikuwa tunaliona Diamond sijui na Alikiba sijui nani, kwa sababu kitu ambacho akifanya Niffer, Rest lazima ingilie. Sasa mashabiki wengi pia wa Niffer wanauliza why hii issue ilikuwa ni ya Niffer na Uncle T kutupiana majembe, kwa nini wewe uingilie na kuibua vitu vingine? Na hiyo sio issue ya kwanza. Rest akiona tu issue yoyote ambayo Niffer anahusika, basi ataingia live kusema. Yani pia ni faida kwa Rest kwa sababu kwa mfano labda mtu hata kama mtu anakuwa ba kipindi cha hajamfuatilia, mtu lazima ataenda kumfuatilia. Kwenye kumfuatilia pale kwenye peji yake anaona vitu vingine, kwa hiyo inamuongezea na yeye pia faida kwa njia nyingine katika ukanda wake wa biashara. Lakini pia kwa Niffer ndo inamuongezea fan base kubwa, kwa sababu tunaona ni binti mdogo anafanya biashara kubwa, ana influence kubwa, ana mashabiki zake, kwa hiyo inamuingizia. Lakini sometime tukirudi nyuma, kuna wafanyabiashara pia wakubwa sana ambao wanaendesha biashara zao kubwa, lakini hatuoni katika hizi trendi. Mimi naweza kukutajia moja ya mfanyabiashara mkubwa ni Director John. Director John ana products zake, siwezi kuzimention. Ni zinapendwa sana na anajulikana sana, lakini hatujai kusikia hizi purukushani, sijui kagombana na huyu mara huyu sijui kuingia live kulia kutupiana maneno. No, na watu bado wanaendelea kupenda product zake. Kuna huyu mwingine anaitwa biashara sijui za Ramsek, anauza vitu vingi sana vya ndani. Ni mtu ambaye ana mafanikio pia makubwa. Yaani saa ingine hata ukiangalia kwa compare na hao watu ambao hapo wanagombana, hawezi kumfikia hata huyo niliokutajia hawa, lakini hatujai kuwaona wako busy na biashara zao na vitu, na watu pia wanakubali na wanafanya vizuri. So kiupande nyingine Ninawaongezea fan base. Tunajua tena Watanzania sisi tunapenda udaku, tunapenda umbea, lakini kwa upande mwingine hata ikija watu labda wakitaka kuangalia vigezo za mfanyabiashara bora inaweza kuwashusha, kwa sababu wewe mfanyabiashara bora, kwa nini unaingia ni hasira? Unajua hasira ni mbaya, mnachambana, mna saa nyingine mpaka matusi, yani hivyo wai. Kwa hii ni hasara, lakini pia ina faida, kwa sababu pia faida tunaona kuna watu pia wafanyabiashara wakubwa hawaingii katika migogoro au hawajibu. Lakini pia by the way, kwa upande mwingine wa Niffer, Niffer amechoka, kwa sababu unajua Niffer anapitia hard time sometime, yani akifanya kitu kama ile siku ile kuchangisha vitu ikawa zogo, wasanii wote wakamchangia, umeona, wakasema kelele kwa Lesti naye akaingilia, sijui akifanya nini Lesti anaingilia. So sijajua Lesti na Niffer ugomvi haswa ni nini, ambapo Niffer akifanya tu kitu lazima Lesti aingilie. Sijajua, au kwa sababu wote wanafanya kitu ambacho kinafanana na
Mi nadhani labda Rest anafanya hivyo kwa sababu ya pia na yeye kuingia kwenye huo upepo. Unajua unapokuwa unazungumziwa sana au unaona mtu fulani yupo kwenye mafanikio makubwa, ukipenya penya humo ndani unajikuta umekuwa kwenye headline. Kwa mfano, kuna wasanii hapo wamekuwa maarufu kwa sababu ya kuwasemea watu fulani ambao wametoboa kupitia hiyo issue ya muziki. So naye anaamua kupitia huko huko, akiandika kitu fulani anakipinga, haikutakiwa kuwa hivyo, itakiwa kuwa hivi. Mtu akipanda basi hutakiwi kupanda basi, unatakiwa upande ndege. Akipanda ndege hutakiwi kupanda ndege za abiria, unatakiwa upande private jet. Akipanda private jet, unapanda aviator, unatakiwa upande chopa na baadhi ya vitu kama hivyo. So anyway, hiyo ilikuwa ni kwa Resti, lakini pia Niffer tulikuwa tunaangalia mgogoro wao, vitu gani ambavyo vimewafanya wamefikia huko. Sasa hapa mimi nadhani labda kwenye issue nyingine ya hawa wawili kati ya Rest na Niffer, lakini Niffer unalia kwenye mtandao ya kijamii Insta, tena live, maombi makali ya Kikristo, wakati sisi tunakuona wewe ni Muislamu.
Yeah, no, na hapa Niffer babake alikuwa ni Mkristo, mamake ni Muislamu. Then babake Niffer ametangulia mbele za haki. So mtoto unaambiwa ndio mtoto tunafuata dini za baba, lakini pia babake ametangulia. Pia mtu una chaguo lako, hata kama mfano hata wazazi wake wote wawili wangekuwa Wakristo, ana uchaguzi wake pia kuwa Muislamu. So nahisi amefuatisha dini ya mama kwa sababu mama pia ndo yupo na baba pia anaupenda Uislamu, lakini pia anaitwa Jennifer Jovin, babake ni Mkristo. So pale
Siku nyingine akienda live, zima kwanza hiyo live yako, lia kwanza, sali kwanza, maliza uchungu wako, alafu uje live sasa uanze kuwachamba, kwa sababu kitu ambacho nilichokuwa nikikiona, Mungu sasa atapokeaje maombi na unachambana na watu? Unajua watu wako live wengine nilikuwa napita pale kwenye comment, wabongo ni wanafiki sana. Wanasema tuko na wewe mpaka yani mpaka Rest sijui akili sijui mpaka ajute. Unaenda hata kwa Rest huku. Huyo huyo aliandika tuko na wewe kwa Niffer, yuko kwa Rest anaandika dada mshambulie sa dada tuko na wewe. So why usiende live tena siku nyingi? Yaani unajua kuna vile vitu kwamba unaenda live alafu unaonyesha nini kwamba unasali, unawaombea mabaya sijui nini.
No, ni hasira, mashetani ujue akipanda hasira mtu, ujue kwenye hasira mtu unaambiwa usifanye, usijaribu kufanya chochote. Umeona kama hapo yeye alikuwa anaona mpaka yeye mwenyewe akasema kumbe nilikuwa niko hivi. Kwa hiyo alikuwa hajielewi, ni hasira, hasira ilimpanda kwa akaamua kudondosha maombi kidogo kwa ajili ya kukemea wabaya wake.
So kuna huyu jamaa ambaye ni headliner sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, Uncle T. Sijui mjomba wake nani.
Uncle wa taifa.
Ndio mmekubaliana hivyo?
Huyo ndo uncle wa taifa, yuko lele lele mwenyewe anasema.
Ndio mmekubaliana kumuita uncle wa taifa.
Ndio uncle wa taifa, anawakilisha taifa.
Niliona ile na trend anasema hello, hapo mnanisikia?
Hapo.
Hapo. Bwana Uncle T bwana naye pia alifunga mambo mengi sana kuhusiana na Niffer, lakini pia kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajui, kitu ambacho hiyo siku anaenda live Uncle T alikuwa na Posh Queen. Walikuwa ndani, lakini ndani humo humo ambapo anaenda live alikuwa Posh Queen. So Posh pia alikuwa na rekodi, alikuwa yeye nadhani alishare kule Snapchat, nadhani alishare kule. Ndipo nikagundua kumbe alikuwepo na Posh Queen. So Uncle T amelalamika pia kuhusiana na Niffer, sijui nilikupatia package sijui 200 za hiki,
umeuza 20
na nini. So mimi nadhani kwa Uncle T kwanza ilibidi ashukuru kwa hizo 20 zilizoenda.
No, yeye anashangaa mfanya biashara mkubwa Haiwezekani auze paketi 20 wakati mimi nimeuza paketi 10,000. Ulikuwa uifanyie advertise, kwa nini umekuwa wakala?
Sasa hapo sio kufanyia advertise. Kwangu mimi ambavyo ninavyoona, kwanza ilibidi ashukuru hata hizo 20 zimeuzwa. Kwa sababu gani? Mimi siwezi kuwa busy na biashara yako wewe na mimi na biashara yangu mimi huku ya Niffer Cosmetics. Kwa nini kufanyie promo sana kiasi hicho? So mimi nikiziposti, yani Niffer akiziweka tu kwamba hizi zinapatikana, yeye anabidi ashukuru pia kwa hilo, kwa sababu zile 20 zilivyoenda pengine pia lakini nilichomuelewa pia labda Anko T, Niffer si ana cosmetics, labda pengine aziweke kule kwenye maduka yake, labda mtu akizihitaji na baadhi
Yani anachotaka ya mtu yani ziwe hadharani, hata sometime awe na post.
labda pengine watu wanaopenda hizo bidhaa wataka kununua kwa Anko T mwenyewe, si ndio the founder mwenyewe na owner? Kwa nini anamlaumu sana?
Anko T anasema yeye ameshauza 10,000 na ana mawakala zaidi ya 50 hapa Tanzania na wote wanaziuza.
Ndio.
Kwa nini yeye auze 20? Alafu story behind ni kwamba Niffer alimwambia Anko T kuwa watu hawajazipenda, yani njoo uchukue mzigo wako, watu hawajazipenda.
Ni ukweli. Sasa kama Niffer unajua mimi hapo sioni cha kumlaumu Niffer. Niffer kampigia, hajawa mnafiki cha kwanza. Ili ujue sasa hapo kwamba ambacho tunamkubalia Niffer. Niffer hajawa mnafiki. Bwana, bidhaa zako hazinunuliwi, labda pengine wananunua kwake. Bidhaa zako hazinunuliwi, njoo uchukue bidhaa yako.
Naye anasema kwa nini hazinunuliwi? Nilikuwa sioni hayo matangazo, yani sioni yakipromote. Tokea nilivyompa ndo nimempa, yani hakuna hata siku moja ameipromote.
Kwani Anko T yeye alikuwa na promote za bidhaa za Niffer?
Ah, Anko T alikuwa sio wakala wa Niffer.
Okay, yani alimlipa yeye Anko T alimlipa Niffer nani Niffer?
Yeah, Niffer alikuwa wakala wa Niffer. Hajampa, ni wale ni walikuwa ni kama marafiki wa mtandaoni, so ni kusapotiana ya.
Wale ni ma BFF wale ma BFF wa mitandao. Ehe. Sasa lengo langu ambalo mpaka nilikuwa naliangalia kwa upande wa pili, sijaona zile lawama zote za alizozifanya Anko T kwa Niffer, kwa sababu Niffer ameuza 5, hiyo ni big shout out sana.
Ameuza 20.
Ameuza 20, ameuza nanili hizo 20.
20 kwenye 200 hapo sijui kauza asilimia ngapi.
Ya, kwa sababu mimi yule halipwi pesa kutangaza ile biashara au kuvutia wateja. Ila sisi tumekubaliana, alafu pengine hicho master labda kwa Niffer alitaka ile biashara pia iwepo kwenye maduka yake ya cosmetics, ili mtu akija afike na bwana, kuna bidhaa nyingine hii hapa, lipstick nzuri na hivi na unajua maneno yao ya kupromote na nini na baadhi ya vitu kama hivyo. So inakuwaje Anko T ana shauti, analalamika na baadhi ya vitu kama, by the way Anko T usije akaona hii video Anko T akawa ni mitazamo yetu. Mitazamo yetu ni kwamba kwangu mimi sikuona kama kulikuwa na ile kubwa ya kufikia hatua kulalamikiana na baadhi ya vitu kama hivi, lakini pia huenda Niffer pia ana madhaifu yake mengi ambayo yapo kama ambavyo wanavyodai watu wanakosana na watu na nini, ni binadamu. Lakini kwa hili la Anko T, kwa sababu hapakuwa na mikubaliano ya mikataba au hapakuwa na mjumbe aliyekuwepo na nini, ni watu wawili walikubaliana na bidhaa 20 zimenunuliwa kwenye 200. Ni jambo la kupiga makofi kwa sababu kulikuwa kuna uwezekano wa bidhaa zisinunuliwe kabisa. Hapo si ndio angesema ni mchawi.
Lakini hapo big things ambacho kitu ambacho natakiwa kuzingatia sometimes, hii migogoro, vitu vya kuwapa watu faida, wambea, kuwapa watu stories, unatakiwa uachane navyo na kudili na biashara yako na wateja yako, kwa sababu kama hapa nikutolea mfano na nimekutolea mfano watu wawili, lakini kuna watu zaidi ya wawili. Kuna kina Fred Vunjabei wana mabiashara makubwa, lakini hatujawahi kuona wakiingia katika mgogoro, sijui huyu nguo huyu nini. No, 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 no. Kuingia live kutupiana maneno haifai. Kwa hapo wote watatu wanachotakiwa kwanza, kila mtu afanye kinachomuhusu. Huyu akisikia ugomvi wa huyu asiingilie. Kingine pia kila mtu apromote biashara zake, yaani kama ufriend ushikaji unashindikana katika kusapotiana, basi wachane navyo, lakini sio mambo ya kuingia live kuendelea kutupiana maneno.
Mimi sasa ushauri wangu kwa Anko T, Niffer na Resti, wauchukue waufanyie kazi. Niffer amekuwa mfanyabiashara mkubwa kabisa kwa sasa hivi. Jina ni kubwa sana. Yaani jina la Niffer ni kubwa kuliko hata la Anko T. Huo ndio ukweli ambao huwezi ukapingika. Yaani brand ya Niffer ni kubwa sana. Acha kujiingiza kwenye unaona kwa mfano kupeana peana, hatakiwi kufanya hivyo tena kwa siku nyingine, kwa sababu unaona alivyojifunza jinsi gani ambavyo biashara yake ambavyo imezungumzwa nini, mtu anakuzodoa, kwa sababu jina la Niffer lenyewe pia ni brand ambayo imeongezeka tu kitu fulani ambacho ni cosmetics. Kwa hiyo tunaangalia pia brand yako, alafu Anko T ana watu wake, si ndio? Unavyokosana watu wa huyu na watu wa huyu, kuna watu wana asilimia kubwa ya huyu na wengine wana asilimia ndogo kwa mtu fulani. So usiingie sana kwenye biashara za makubaliano ya mdomo na baadhi ya vitu kama hivyo. Hakuna ushosti kwenye masuala ya kibiashara. Mtu akizingua unamfunga kabisa. Yaani mtu akikuletea mambo ya ajabu unamtia ndani, unampiga fine. Hiyo ndio biashara. Hakuna biashara ya ushikaji hata siku moja. Lakini pia kwa Resti nadhani ni mkubwa zaidi kwa Niffer kwenye miaka, lakini pia kwenye biashara ametangulia zaidi ya Niffer, lakini pia ana umaarufu, ni wa kitambo kwenye hizi biashara. Nadhani sasa anafikia hatua waache pia vijana wafanye kazi. Asipende kuingilia sana mauzauza ya Niffer kama kujibusti kwake kuingia kwenye biashara au kuzungumziwa. Okay, alitaja miaka yake, lakini pia haijalishi wala sio sababu yoyote ya kumfanya yeye aonekane ni mdogo. Ni mtu mzima yule tayari, miaka 37 ni mtu mzima. So hutakiwi tena kushindana na mtu ana miaka 20 na kitu, inabidi umshauri. Yaani Niffer sasa hivi anatakiwa akipata shida ilibidi mtu wa kwanza kumtafuta we Resti, kwa sababu yule amemtangulia afu ni mkubwa pia, ili aweze kumshauri. Sasa msiingie kwenye gomvi kama hizo. Na Niffer mwenyewe kama ambavyo nimesema, adili na mipango yake. Resti waache vijana wapambane. Anko T bwana, simamia brand yako, pambana kivyako, achana na masuala ya kuwapa watu vitu kwa bure bure, afu narudi mitandaoni tena kuwachamba. Kwa kweli na kuwa sio. So mimi nadhani ilikuwa niyo. Sijui kwa mtazamo wako.
Kama ulivyosema na mimi nishasema, kila mtu afanye kitu chake ambacho anajua hiki kinanipa mimi ugali, lakini wasikae kuchambana, kuwapa watu faida, kuwapa watu ma content au kuwapa watu mtu unajua vile zile video za sasa hivi ukiingia TikTok ni kila mtu tu, wengine wanaingiza sauti. Yaani sometimes ni kama udhalilishaji, yani kwa sababu mtu nyie wote mlivyokuwa mna hasira, kuna maneno mengine, kuna reaction nyingine mlikuwa mnazionyesha ni mbaya. So watu wanatumia ile udhaifu wenu, watu wengine wanawacheka. Ni kitu kibaya, lakini huo muda mngekuwa mnakaa mna deal na biashara zenu. Au Anko T asinge alikuwa hana haja pia kuja kumwambia si Niffer hadharani, kama alimrudishia bidhaa yake basi angemkatisha huo wakala. Yote haya kwanza yasingetokea. Anko T ameyavumbua, Niffer akajibu, Resti akaingilia, tukajua na tusiyajua, mwisho wa siku vitu vikawa havieleweki. Lakini ushauri wangu kwa wafanyabiashara wote ambao wanakuja kuwa wakubwa, ambao ni wakubwa na wadogo, hivi vitu vingine vya drama ni vizuri, vinaweza kukukuza kibiashara, lakini pia sometimes ni vibaya kwa sababu pia vinaweza kukuharibia hata baadaye kupata ma-influencer, kupata matangazo. Yaani wewe mbona sifa yake ni kama ya kuchambana mitandaoni. So akiwa katika brand yetu inakuwa sio vizuri, lakini yule mtu ambaye hana drama na ni maarufu, ana maintain, anafanya biashara zake, inakuwa ni kitu kizuri.
Yes, hii ni recap na A Digital. Tumezungumza mengi kuhusiana na yale ambayo yalijiri kuanzia Jumamosi na Jumapili, lakini pia tumezungumza kuhusiana na shauri pia jinsi gani ambavyo wanatakiwa waishi, Niffer, Resti, lakini pia Anko T. Tumezungumza changamoto zao, ugomvi wao, chanzo kilikuwa ni nini, lakini pia kitu gani ambacho kilisababisha hayo yote yaweze kutokea. Tumepiga story mob sana na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Wewe una mtazamo gani hapo chini kwenye comment? Tuambie kuhusiana pia na mtazamo wako. Kama unapenda vurugu vurugu zao za Resti na Niffer, Anko T na Niffer, basi drop comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, ka like, ka share hapo kwa taarifa zaidi. Unaweza kutusikiliza kupitia 92.9 AFM Radio kwa taarifa zaidi ambazo nakuwa tunakusogezea kila siku kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Jumatatu. Cha msingi zaidi, nenda kwenye peji zetu zote. Hapa ni Instagram, mimi najulikana kama I am Carnival, lakini pia
Hizo D_TZ, unaweza kunishare katika upande wangu wa Instagram D_TZ552.
Yes, utakuwa umetisha sana.
Hapo tumeongea.